Wa mpakani siku ya Jumapili watakuwa wakitafuta pointi tatu muhimu dhidi ya timu ya Mbeya Kwanza, na mchezo huu utafanyika kule mkoani Mtwara katika uwanja wa Nangwanda. Kwa hiyo ndugu zangu Wanamara, nimewaita na ninawaita kujitokeza kwa wingi kwa mashabiki, kwanza kuisapoti timu hii ya Biashara United kwa kwenda Mtwara kama ambavyo walifanya kwa kwenda kule Mbeya ambako tulimenyana na timu za Mbeya. Kwa hiyo safari hii kama ambavyo ni desturi yetu na kama ambavyo ni dhamira yetu kurudi Ligi Kuu Tanzania Bara, tumeendelea kutoa hamasa kwa timu yetu ya Biashara United. Na hapa ninazo shilingi milioni 10 ambazo hizi nitazikabidhi kwa Biashara United kesho, lakini nia kubwa ni kuwataka washinde mechi ya Jumapili. Ni kama motisha tu kwa timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana. Kwa hiyo nitakabidhi shilingi milioni 10 ambazo huu ni mchango wa wadau. Ofisi yangu imekuwa ikitoa kila mechi shilingi milioni 3. Kwa hiyo wako wadau ambao wameguswa na kwa umuhimu wa mechi yetu ya Jumapili dhidi ya Mbeya Kwanza, mechi ambayo tukishinda hiyo itakuwa ni determinant factor kuelekea ligi kuu. Kwa hiyo wadau wawili wamejitokeza. Mdau mmoja ni mmiliki wa hoteli ya Le Grand maarufu sana hapa Musoma, ndugu yetu Rama ametoa shilingi milioni 6, na mdau mwingine ni ndugu yetu Paul Kiligini aliyetoa shilingi milioni 3. Kwa hiyo tutawakabidhi shilingi milioni 10. Fedha iliyobakia ofisi yangu inaongeza ili milioni 10 kesh. Wakishinda mechi ya Jumapili, Biashara, wachezaji na benchi la ufundi, motisha yao ni shilingi milioni 10. Wakitoa sare watapata shilingi milioni 5. Kwa hivyo kazi ni kwao. Fedha zipo taslimu, hatuna mbambamba, tunataka ushindi. Kwa hiyo pia nitoe wito, baada ya mechi yetu ya Jumapili tutabakiza mechi nne. Mechi hizo zote nne, mbili zitafanyika nyumbani, moja itafanyika Morogoro, moja itafanyika Dar es Salaam. Matumaini yetu tushinde mechi zote nne, lakini kwanza tutaanza na mechi ya Mtwara ya Mbeya Kwanza. Kwa hiyo wanabiashara, wananchi wa mkoa huu, washabiki wa Biashara United, askari wa mpakani, tuelekee Mtwara siku ya Jumapili, tunazitaka pointi tatu. Vijana wasiniangushe, tunataka shilingi milioni 10 wakishinda hii mechi wachukue, ili iwe kama motisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini wakitoa sare tutawapatia shilingi milioni 5. Lakini ahadi yetu ya mechi nne zitakazobakia ni kuendelea kuwapa ile motisha ya milioni 3. Nia tunataka turudi tulikotoka na uwezo huo tunao.